Waliosema kwamba itikia wito njilikata maneno, si kwamba akili zao zilikawa hazina akili, walikawa na akili safi kweli. Wakati nawaita nilikuwa nawaitia pochi yenu niwapatie. Mmenichelewesha sana kukaa hapa kuwasubiri kwa sababu nilijua nitarudi tu.
Umemaliza kuhubiri? Aya, naomba pochi yetu tuondoke.
Mmenikalisha sana hapa kuwasubiri niwapatie pochi yenu hii.
Delila.
Delila nini? Hebu naomba pochi yetu mimi niondoke bana. Aya, kama una pochi si unayo? Aya, naomba tuondoke. Una bahati. Ningejua, yani ningekuta chochote kimepotea humu, ungenielezea. Hivi wewe umeokoka lini? Hebu tuondoke bana.
Kama una 2000 mpe.
2000 ya wapi? Mimi na hela za vikoba tu huku natakiwa nipeleke. Hebu tuondoke bana.
Lakini sio vizuri.
Tuondoke. Sio vizuri. Kwa hiyo unataka kufanyaje? Hebu tuondoke bana. Kama una hela wewe mpe, tuondoke.
Asante sana. Samahani kidogo. Jina lako nani?
Mimi naitwa Chozi.
Naitwa ABIHUDI.
Odi. Delila.
Nipo huku nani? Ah. Wewe tena. Ali, wewe tena. Wewe si umetoka kumsaliti rafiki yangu tu juzi? Eh? Umekuja kufanya nini hapa? Ujue mimi sio Chozi. Ujue mimi sio wakulialia. Unataka nini? Eh? Unajua mimi sitaki fujo kwangu eh? Chozi humu ndani hayupo. Naomba uondoke. Sasa hivi ondoka. Sasa hivi sihitaji fujo kwangu. Humu ndani hayupo yoyote. Chozi hayupo. Naomba uondoke.
Asalamu mapenzi jamani, asalam. Nilizani nimepata bwana, kumbe ni kichaa. Ah, alhamdulillah, mwenzenu mimi sina mbele wala nyuma. Ah, alhamdulillah, mateso nayopitia. Oh. Amenipeleka kikaidi, nami mwenzake bado chidi. Nilitakiwa nifaidi, ila maumivu yamezidi, yamezidi, maumivu yamezidi. Kaja stali ya kulosa, nikajua ni Mwamposa, wenda labda ataniponya, kumbe ndo kashanikoroga.
Naomba kwanza unisikilize. Mimi sikumsaliti Chozi kwa makusudi. Ni shetani tu alinipitia. Kwa naomba unisamehe na ukaniombee samani kwa Chozi. Maana mimi nampenda sana Chozi. Yaani kwa kweli siwezi kuishi bila Chozi. Nilifanya vile, nilipitiwa na shetani tu ndio maana ikatokea ile situation. Lakini mimi kwa kweli Chozi nampenda sana. Kwa naomba unisaidie.
Ulipitiwa na shetani, si ndio? Kwa hiyo shetani siku hizi ni upepo, kwamba unampitia mtu, si ndio? Haya, tembea. Huwezi kuishi bila Chozi. Ulivyomsaliti mtoto wa watu, anakuhudumia kila kitu, eh? Alafu unakuja kumsaliti kijingajinga, alafu unakuja kuniambia mimi kirahisi rahisi eti ni shetani alikupitia.
Shem, naomba unisaidie. Mimi nitakupa kiasi chochote cha fedha unachokihitaji. Imradi unisaidie tu Chozi arudi katika mikono yangu. Kiukweli mimi nampenda sana Chozi.
Hapo umeanza kuja kuja. Unatoa shilingi ngapi?
Nitakupa 300,000.
Fanya hivyo naomba.
Wala sikutumie.
Unitumie?
Eh.
Okay. Simu ipo ndani. Fanya kutuma.
Tayari.
Tayari? Unanitania si ndio? Mbona 30,000 sasa?
Hiyo ndio nilikuwa nayo kwenye simu, ila kesho nitakuletea shilingi 300,000. Maana itakuwa 330,000. Ila kama ukinifurahisha zaidi nitakuongezea hata shilingi 10,000.
Una uhakika na unachokiongea?
Sio kwa nikudanganya Delila.
Okay. Mimi Chozi ninamwezea. Usijali kuhusu hilo. Lakini ulichoniahidi hakikisha unakitendea kazi. Hivi unavyoniona naingia ndani naenda kubadilisha nguo moja kwa moja mpaka kwa Chozi. Usiniangushe.
Sawa.
Sawa.
Kaja staili ya kulosa nikajua ni Mwamposa, wenda labda ataniponya, kumbe ndo kashanikoroga. Alhamdulillah, sina budi kusema alhamdulillah, uvumilivu umenishinda. Alhamdulillah, nitalizika. Alhamdulillah, nimeshazoea. Kisu chako kilikuwa kibutu, nikakinoa kwa sauti ya Zuchu. Leo nanona mimi kungu nitaki. Kaja staili ya kulosa, nikajua ni Mwamposa, wenda labda ataniponya, kumbe ndo kashanikoroga.
Location ni ya Kisimani.
Basi sawa. Nadhani wewe sina kakusikia.
Sawa.
Sasa bosi, itabidi upite njia ya kati ili ufike kabla yake yeye.
ABIHUDI, unafanya nini huku?
Natafuta riziki, tafuta maisha. Vipi, nachafua kisima chenu hiki?
Hapana bwana, kwa nini unasema hivyo ABIHUDI?
Hebu leta ndoo yako hiyo nikuonyeshe.
Unataka kufanya nini ABIHUDI lakini?
Au nitakuchafulia maji yako?
Alafu mimi sipendi unavyosema hivyo ujue ABIHUDI. Sawa, asante. Pole.
Hakuna shida.
Asante.
Hakuna shida.
ABIHUDI.
Ndiyo, bila samahani.
Samahani. Ningetamani siku moja uje upajue kwetu.
Nashukuru sana. Mimi nachojua kwamba milima tu njilika haikutani, lakini binadamu sisi tunakutana tu. Kwa hiyo kuna siku tutakutana tena.
Nashukuru kusikia hivyo. Ila nitafurahi sana ukifika.
Nashukuru. Hakuna shida, nashukuru sana kwa hilo.
Haya, asante, bye.
Haya.
Ndio saizi.
Salama vipi?
Habari.
Vipi bosi? Unaweza kuja huko?
Acheni. Msiwe karibu sana zaidi na mimi. Endeleeni kukaa mbali hivyo hivyo.
Sawa.
Haina shida bosi. Umesikia bosi alichosema?
Ndio, nimemsikia. Wewe pita kaskazini, mimi nitapita mashariki.
Haya, haina shida.
Vipi Lulu, mbona jana hujatokea? Nimekaa sana na kusubiri, nikaribu ratiba zangu, afu hukutokea. Shida ni
Nilikuwa sina muda ndo maana sikufika.
ulikuwa una muda. Sasa kwa nini hukutoa taarifa?
Ali, naomba nikuulize swali. Ali, unanipenda?
Sasa hicho ni cha kuuliza. Mimi nakupenda ndio.
Hivi unanipenda kweli?
Nakupenda.
Na una malengo gani na mimi?
Vipi wewe? Mimi malengo yangu sinahitaji nikuoe.
Basi asante sana, mimi na wewe tumeshakuwa mke na mume.
Maana gani?
Nina mimba yako Ali.
Hivi una akili kweli wewe? Una akili? Wewe nilikwambiaje kuhusiana na kushika mimba? Unashikaje mimba? Mimi nilikwambia ushike mimba? Sasa sikiliza, mambo asiwe mengi. Hiyo mimba toa.
Asalamu mapenzi jamani, asalam.
Mimi siko tayari kuitwa baba kwa sasa hivi.
Nilizani nimepata bwana, kumbe ni kichaa.
Hivi wewe mwanaume una akili kweli? Uliweka hii mimba tuilee au tuitoe?
Alhamdulillah, mwenzenu mimi sina mbele wala nyuma.
Mi kutoa mimba siwezi baba. Sawa, kutoa mimba siwezi.
Alhamdulillah, mateso nayopitia
Wewe nisikilize. Hiyo mimba toa kama unahitaji kuendelea kuwa na mimi.
Kama unaniacha wewe niache, nitailea.
amenipeleka kikaidi, na mimi mwenzake bado chidi, nilitakiwa
Kwani washakwambia kuzaa ni ugonjwa?
Hivyo unimuelewa kweli hicho kitu chako kinaelewa?
nifaidi, ila maumivu yamezidi, yamezidi, ya maumivu yamezidi.
Hiyo mimba nimekwambia toa mama.
Kaja steli ya kulosa, nikajua
Ali,
Naam.
ni mwamposa, enda labda atani.
hivi unajua maana halisi ya kuitwa mwanaume?
Sijui wewe kwanza nani? Mbona umejificha huko? Hebu toka.
Lulu,
Abe,
ulika unatambua maana halisi ya kuitwa mwanamke ni nini? Ili uweze kuitwa mwanamke, una jina la mwanamke, unatakiwa kuwa vipi?
ni kuitwa mama kuwa na familia.
Safi sana, vizuri sana, yaani safi sana kweli. Hongera sana kwa kuitambua maana halisi ya mwanamke. Ni kweli kabisa, ili uitwe mwanamke lazima uitwe mama kwanza. Yaani maana yake lazima uweze kuwa na watoto kwa kuita mama. Mwenzako hajui faida ya kuitwa mwanaume ni nini. Ngoja nikuambie kitu kimoja Lulu. Hapa duniani kuna wanaume wa aina kuu nne, lakini mimi nataka nikupe aina ya wanaume, aina mbili za hao wanaume zenye faida kwako, na utanielewa vizuri sana. Yupo mwanaume wa kwanza. Mwanaume wa kwanza ni mwanaume ambaye yuko tayari kupata tabu, shida yoyote, ili familia yake iweze kuwa na amani, mke wake na watoto wake waweze kuwa na amani. Ni mwanaume ambaye anampenda mke wake pamoja na watoto wake pamoja na wazazi wa mke wake. Yuko tayari kupoteza uhai wake ili familia iweze kupata kula, ishi kwa amani. Yaani anaijali familia yake kweli, anaipenda familia yake, mke pamoja na watoto na wazazi wake. Yeye yuko tayari kufariki, yani kujitoa mhanga ye mwenyewe ili familia iishi. Atatafuta kwa nguvu na mali Apambanie familia yake iweze kuishi, kuhangaika yeye alale njaa, lakini watoto na mama wapate chakula. Huyu ni mwanaume wa kwanza. Mwanaume wa pili ni mwanaume ambaye yuko tayari amiliki pesa nyingi sana na magari, lakini asimiliki familia. Huyo mwanaume ndio yule mwanaume alikwenda kwa mganga wa kienyeji. Huyo mganga wa kienyeji akamlambira kwamba ili uwe tajiri lazima familia yako yote iteketee. Kama una mke na watoto, basi hao watoto na mke wako watolee kafara. Mwanaume huyo akawa tayari kuwatoa kafara familia yake ili yeye aweze kumiliki pesa, ishi kwa furaha na amani. Huyo nji mwanaume wa pili. Hebu ngoja nikufungue akili kidogo. Bwana huyu yuko tayari wewe mimba ulikawa nayo, kiumbe ambacho amekiweka yeye kitolewe, ambaye huyu mwanamume huyu hajui mtoto liko tumboni ni wa kike au wa kiume, handsome boy au lembo. Akifika duniani atakuwa nani? Rais au waziri mkuu au raia wa nchi ya Tanzania? Atakuwa tajiri au masikini? Atakuwa mchungaji au shehe? Bwana huyu yuko tayari mimba hiyo iweze kutolewa.
Asalamu mapenzi jamani, asalam. Nilizani nimepata bwana, kumbe ni kichaa. Ah, alhamdulillah, mwenzenu mimi sina mbele wala nyuma. Ah, alhamdulillah, mateso nayopitia. Amenipeleka kikaidi, nami mwenzake bado chidi, nilitakiwa nifaidi, ila maumivu yamezidi, yamezidi, maumivu yamezidi.